Yes, bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hilo halituzuii sisi kuyazungumza yale ya kimichezo. Galaxi Media ni sehemu pekee ambapo unapata utondoti yakinifu wa taarifa za kimichezo. Na udha wako ni yule yule Rama Handano Finest mjini sina shamba. Niko na Dr. Mohamed Hamisi, shabiki kindakindaki wa Simba na mwanachama pia Simba Sports Club. Kaka, kwema?
Kwa maana Ah, fresh.
Safi unyama.
Niko poa.
Bwana, tuanzie hapa, nianze na gea ya chini. Jana Nsingizini Hotspurs, I mean hawa jamaa Silver Strikers wametua nchini. Yes, kwa mbwembwe kabisa na wamejinadi kwa maringo. Mmoja wa wachezaji wao akisikika akisema kwamba Yanga sio timu tishio na mechi hii inakwenda kuwa rahisi kabisa. Ni kama nchi imeingia kwenye fedheha hivi.
Ah, sio nchi, ni Yanga ndio umeingia na fedhea. Usitaki kuzungumzia nchi.
Lakini Yanga zinatoka Tanzania.
Nchi kaka, nchi iko inakombolewa na iko kwenye mikono salama chini ya klabu ya Simba. Ndio yenye uhakika na kufika mbali. Usizungumzie swala la kitaifa.
Lakini hawa jamaa wageni wakijaga wanakuaga wana appreciate sana.
Hiyo ni Yanga.
Safari hii imekuwaje?
Wanamu appreciate Simba sio Yanga. Na nyinyi hamtaki kukubali waandishi wa habari kwamba Yanga kimataifa sio tishio. Na huo ndio ukweli.
Kwa hiyo
Na ukitaka kujua Yanga kimataifa sio tishio, Simba ndio klabu pekee kutoka ukanda huu wa CECAFA ambayo imeingia kwenye tuzo, kuwania tuzo za klabu bora ya kiume ya mwaka ya CAF. Uongo?
Kweli.
Yanga iko wapi? Simba ndio timu pekee ambayo imetoa mchezaji bora wa mwaka wa ndani, tuzo ambayo alipataga Mbwana Ali Samatta miaka hiyo kipindi kwa TP Englebert Mazembe kabla hajaenda Europe kucheza na KRC Genk. Uongo?
Kweli.
Yes, nyinyi waandishi wa habari hamtaki kukubali hilo. Mnataka kubalance story.
Balance kivipi Dr. Mo?
Msilete balance zenu hapa.
Tunazungumza ukweli, lakini mara kadhaa kuna baadhi ya timu zilikuwa zikisifia kwamba bana timu hizi ni ngumu, lakini safari tunaona imekuwa vice versa.
Shomari Kapombe, show me the way Baba Esther anaingia kwenye rekodi nyingine kutoka Tanzania. Mruguru kutoka Morogoro, mtoto wa mama Kizimkazi, mtoto wa Msimbazi anaingia kwenye chati.
Lakini ipo na wakubwa pale atatoboa.
Anaingia kwenye chati ya best player of the year. Understand me?
Nakuelewa.
Unaona vizuri? Klabu ya Simba inaingia kwenye rekodi nyingine. Klabu inagombaniwa kuchukua tuzo ya klabu bora ya kiume ya mwaka ya CAF. Hiyo klabu yenu mnasemaga ni kubwa, iko wapi? Iko wapi?
Lakini si walifanya hivyo pia Young Africans 2023
Ah, wewe unazungumzia miaka 500 iliyopita. Sisi tunazungumzia 2025. Hiyo klabu yenu kubwa iko wapi? Wao si ndio mabingwa bwana? Iko wapi? Hamtaki kukubali kwamba Yanga kimataifa bado ni mchanga na hakuna duniani kote Afrika nzima Yanga haokopeki, anayekopeka ni Simba. Yaani klabu zote za nje Afrika zikija Tanzania kucheza na Simba ndio zinayofia Simba, sio Yanga. Na ndio maana jana mshambuliaji wa Silver Striker anakuambia Yanga sio tishio, ni timu ya kawaida. Ni kweli, nyinyi mnataka kuipeleka kwenye ukubwa ambao haina ukubwa huo. Unaelewa vizuri? Huo ndio ukweli brother. Wameingia la njonjo zao, unaona pale wanafanya zikri.
lakini wenzao wameweka bure kule kuashiria kwamba hiyo mechi wanaitaka jinsi ambavyo, yani hata neno lenyewe kutaka nakwambia alifikia huko jinsi ambavyo wanahitaji hiyo mechi, ndio maana akaweka free entry.
Kuhitaji mechi siku zote ndio kuweka bure.
Si wao kwa mujibu wa Ally Kamwe akizungumza kwamba wameheshimisha mashabiki jinsi ambavyo wanawajali, walidai kuingia bure wakaruhusu, na wao ndio wenye klabu yao.
Aisandakalawe amina, o mwenye kupata apate ekipati. Huyo Konde Boy anakwambia. Afu kuna jamaa mmoja anaitwa Mario anakwambia ukisipende bule bule utauponza. Unajua hiyo mwanangu?
Naijua hiyo ngoma.
Enda bule bule utaiponza.
Lakini pale kama utauponza moyo
Enden. Kwani unafikiri kitaponzoka nini? Sio kichwa. Huwa ni moyo. Kwa hiyo hawa wenzetu kuweka viingilio vya bure wamezalisha taifa letu la Tanzania kwamba klabu kutoka Tanzania Yanga ni klabu ndogo, kwa sababu hizi ni sifa za klabu ndogo. Watu wengi niwaambie, hizi ni sifa za klabu ndogo za kuruhusu mashabiki wake bure. Ndio maana Azam wanaruhusu bure, Singida wanaruhusu bure, kwa sababu they have no fan base. Unaona? If you don't have fan base, lazima uweke free entrance. Ndio ambacho wanakifanya Yanga Afrika. Kwa hiyo maana yake wamefeli pakubwa. Fikiria idara yao ya habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga, viongozi wao plus influencers wao wameshindwa kuifanyia branding timu yao.
kwamba my friends na viongozi wa Yanga kwenye eneo la habari na mawasiliano wamefeli moja kwa moja.
Hawana kazi ya kufanya. Wamefeli. Wamefeli kuifanyia branding timu yao kwa sababu walikuwa wameshindwa kuleta ushawishi kwa wapenzi wa Yanga waweze kutoa viingilio vyao kuitizama Yanga.
Kwa kifupi hapa ni Ally Kamwe ndio kafeli, maana yeye ndo amesplit hii yote.
Yaani sio Ally Kamwe tu, wote mpaka plus yale machawa wote wamefeli.
Wakina Godi Yanga wote.
Ukina Godi Yanga, kina Kevo kazi yao kuomba ubwabwa na pilau tena wapewe. Wale wote wamefeli kwa sababu wale walitakiwa kuisaidia Yanga Kuibrand, kuwashawishi wanachama wenzao na mashabiki wenzao kwenda uwanjani kama vile Simba Sports Club tunavyofanya sisi influencers. Kwa hiyo influencers wa Yanga hawana kazi ya kufanya, wafukuzo wale nikupe.
Lakini wenyewe kwa kupitia pia afisa habari wao amesema kwamba haya ni maisha yao wao kama Young Africans. Kipi kinawauma watu wa Simba mpaka mnawazungumzia kwamba wanaingiza bure ni utoto? Kwa nini mnawaacheni na maisha yao? Amesema hivyo. Hii kauli yake na yenyewe inaashiria ushindi ama
Ni kauli ya kitoto. Ni kauli Yanga alishawahi kuita watu bure pale mwaka 2012, Yanga ya Manji hiyo yakampa kampa tena dhidi ya TP Englebert Mazembe kwenye CAF Champions League.
na kitoto?
Waliitwa bure pale Benjamin Mkapa free. Yusufu Manji akasema nimeweka mashabiki bure, hii timu ifanikiwe kufuzu. Kilichotokea alikwenda kupewa bao mbili. Bao 2-1.
Kwa hiyo na hii inatoa taswira mbaya
Nikwambie hivi, jiulize swali. Je, inahitajika Yanga mashabiki waingie bure ndio Yanga qualify kwenda kwenye group stage?
kutokana na wao jinsi wanavyoamini.
Usizungumzie wao, tunazungumzia realistic. Sisi tunazungumzia realistic.
Kwa kawaida haihitaji watu kuingia bure, kwa sababu tunakumbuka hata Simba aliingiza watu na pesa na bado wakafuzu.
Sisi tumeshaingiza watu na pesa dhidi ya Canal Devil. Nzuri. Ilikuwa siku ya kazi hiyo Jumanne. Work day. Watu wapo kazini, lakini saa 10 walikwenda Benjamin Mkapa, wakaacha kazi zao, wakatoa pesa zao na viingilio kwenda kuiona Simba Benjamin Mkapa. Unanielewa vizuri? Hiyo saa 10 jua inawaka la utosi, kipindi Dar es Salaam nyuzi joto 40 kama Sudani, Khartoum. Unaelewa vizuri? Lakini watu walijaa pale Benjamin Mkapa. Jonathan Mkude anachukua mali nungunungu, anaweka cha kwanza, anasawazisha.
Nungunungu.
Anasawazisha goli ambalo lilifungwa na Walter Bwalya ya dakika 9. Hatujakaa sawa, anaingia HD Hassan Dilunga. Ana anticipate kuna eneo la kushoto, anapeleka pass kwenye eneo la Frank, ana wide, anafanya dribbling kubwa, then analeta mpira eneo la box, anamkuta Clatous Kleta Chota Chama, anafunga goli la kisigino, goli ambalo kashawahi kufunga Pele mwaka 1994 kwenye World Cup. Wewe hujazaliwa. Miaka hiyo hujazaliwa wewe. Pele anafunga goli hilo. Unaona nzuri? Ndio anafunga Clatous Kleta Chota Chama, goli la kisigino. Baraka Addison Mpenja anakuambia macho yako anaona kama mimi au mimi naona kama wewe. Ni goli gani hili la maajabu linafungwa hapa? Unaumia, unateseka ukiwa wapi? Hii ni Simba ya aina gani? Clatous Kleta Chama anafunga goli la ajabu hapa, goli la kisigino. Yemwe yemwe yemwe. Huyo ni Baraka Addison Mpenja. Simba hao tunakwenda group stage ya CAF Champions kwa mara ya kwanza chini ya nani? Patrick Aussems Uchebe.
Lakini wanataka kuvunja hiyo kwamba kusema wao wakiweka free entry huwa wanatolewa. Wanataka kuvunja hiyo kwa mujibu ya wao.
Wanavunjaje bwana? Nikuulize swali. Klabu ya mpira ya miguu inapata mapato kupitia nini?
Wanachama wakilipa ada, mashabiki na wanachama wakiingia uwanjani, lakini vipo vitu vingi, kuna matangazo.
Sasa twende moja, skuli ya kwanza, taratibu taratibu, usipaniki, taratibu, slowly but sure. Moja ya sources income, source of income ya vilabu duniani, ya kwanza ni gate collection.
Of course.
Gate, viingilio vya uwanjani. Ndio maana wenzetu wameenda mbali mpaka wakitambulisha mchezaji wanaweka viingilio ongo.
Kweli.
Maana yake ni ndio source kubwa ya mapato ya klabu. Hawa wadhamini, sponsorship na vitu vingine vinakuja by the way. Kadi za wanachama zinakuja. Kuna wanachama kibao wanajipiga kadi zao mpaka mkutano mkuu. Hawalipii mpaka siku ya mkutano mkuu ndio walipia. Maana yake ukitegemea wanachama ndio wewe uendeshe klabu, ile 2000 mbili zao wanazotoa 1000 yako wanaotoa. Maana yake wewe huwezi kufanyaje? Kuendesha timu. Utalipa mshahara mchezaji milioni 40 wewe.
Ngumu.
Huwezi kutoboa, lakini mechi sababu zinachezwa, mtu apata burudani, analipia kiingilio, ndio sehemu ya kupata mapato. Sasa hiyo sehemu ya mapato yenyewe mmeiua, mnawapa watu wenu bure. Mimi nawaita Bure FC. Jana mmemsikia Godi Yanga, mmoja wa mashabiki wakubwa wa Yanga. Anakuambia anaomba GSM. Anaomba GSM ampe paka na ubwabwa. Wakiwepo uwanjani pale wapewe pilau. Baada hapo awape tena pilau, awape pilau na maji na juisi. Baada hapo awape pilau ya kwenda kulisha wake zao nyumbani. Kesho yake asubuhi ikiwezekana tajiri awape pia nini? Supu. Umemsikia Godi Yanga? Ukiingia Dr. Mohamed Hamis pale Instagram page,
Na hawashindwi hao kama wakifuzu wakaita supu Jangwani.
nakwambia ukiingia Dr. Mohamed Hamis pale Instagram page, nimekuwekea hiyo video ya huyu Godi Yanga, moja ya influencer wakubwa wa Yanga, lakini anakosa uelewa na weledi na maarifa ya kuinfluence timu yake watu waende uwanjani.
Sasa akifanyaje bosi wake kesha sema Ally Kamwe?
Wao ndo walianza. Yaani Yanga, nisikie, Yanga waliona hii mechi hawatoboi.
Walianza ma influencer kumbe.
Na wakiweka viingilio hata cha 1000 watu waingii uwanjani. Wangeingia tu machawa wao kwa sababu wanapewa tiketi za bure. Wakachofanya wakawaambia influencers wao, wenyewe influencers hebu Nendeni vyombo vya habari mwambie kwamba tunaomba uongozi mechi hiyo bure ili nasi tupate starter kuanzia. Ah, okay. Ndio wale machao wakaenda kwa Mani Media kina Kevo kama uliwasikia. Halafu wakaja kwa wazee. Wewe mwenyekiti wa wazee. Sasa sikiza, jifanye unaandika barua kuomba uongozi uingie, tunaingia bure. Wakaandika. Kwa hiyo it is a total strategy ambao wao wameifanya.
Wametengeneza mfumo fulani.
Yes, ili ionekana kwamba uongozi umeombwa na wanachama. Kumbe sio, walishtuka ikionekana kwamba kama wangeweka kiingilio cha shilingi 1000 wasingepata hata watu 10, wangepata tu kina Kevo wale machama, sababu wale kazi yao wanapewa tiketi za bure, kwenda uwanjani bure, kula, kulala, kila kitu bure. Kwa hawana faida kwa timu.
Lakini Dr. Mo, tukitizama jinsi ambavyo Young Africans walicheza mchezo wa kwanza dhidi ya Silver Strikers, wamepoteza kwa goli moja. Wewe nisikilize basi.
Ndogo.
Ukitizama Young Africans, yule Romain Folz hayupo, wanaye sasa hivi Patrick Mabedi. Unaona kabisa pale kwa Mkapa Young Africans wanashindwa kupiga chuma mbili.
Atafanya nini? Brother, kaka, kesho mechi ni ngumu sana. Ukitaka kujua kesho ni mechi ngumu sana, mimi nakuja uwanjani kesho. Na nitakukumbusha baada ya game. Umeona game? Yaani kesho game ni ngumu brother. Sio nyepesi.
Kwa moja kwa moja atoboi Yanga. Au ni ngumu lakini atatoboa.
Atoboa ende wapi kaka, kabisa taifa? Wewe kama taifa inachezewa zikili pale uwanja airport, watu wanaingia kwa confident, with confidence pale International Julius International Airport Terminal 3. Hujaona jana wakiingia wale wa Silver Striker wanaingia na confidence ya kutosha.
Nimeona na wamejitamba sana.
Maana yake Yanga akipenetrate hapa na kwenda kuaibisha taifa group stage. Hatutaki taifa liingie kwenye fedhea kasi na kati tuna uchaguzi mwaka huu.
Sasa lakini Dr. Mo, lakini Young Africans wakitoka sasa hivi maana yake si kwamba wameshaliaibisha taifa vya kutosha. Bora wakatokea group stage ama unasemaje?
Wakiendelea mbele wataibisha taifa na taifa linaingia kwenye uchaguzi wiki ijayo. Hatutaki fedhea hiyo. Kwa hiyo watoke tu mapema ili wasiaibishe taifa.
Kwa mnataka kubaki wenyewe huko.
Sasa nafikiri anabakega nani? Miaka yote anabakega Simba peke yake ndio mtu wa mwisho. Kwani ni uongo? Mwaka jana umetoka mapema kabisa, sisi tumefika mpaka finali. Uongo? Sasa kwa hao hivi ni mashindano ya CAF yote.
Lakini sema kama mashindano tofauti. Nyie mlikuwa shirikisho au mlikuwa klabu bingwa?
Yote mashindano ya CAF. Na siku zote sisi huwa ndo wanatokaga wao kwanza, sisi tunabaki tu. Mababa huwa tunakuwa wa mwisho kutoka. Uongo?
Kweli.
Hilo liko hivyo, na mwaka huu wa kwanza kutoka ni Yanga, atafuatia Singida, atafuatia Azam. Alafu Simba ndo wa mwisho baba lao, ndo anafunga, anatamatisha.
Nafunga ukurasa.
Yes.
Hapo ni finali ama nusu?
Hiyo ni finali. Unazungumzia nusu kaka. Tushavuka sisi huko. Mwaka jana nimecheza finali ya kombe la CAF.
Lakini Nsingizini walionekana kuwa wagumu kidogo japokuwa mliwapiga goli nyingi.
Wa ugumu password tayari aishaipata Dimitar Pantev, iko kwenye mkono wake kushoto ile. Kuna ile tattoo. Kuna pattern. Yaani kuna password.
Lakini nyie mnajiamini sana, mshavuka. Goli tatu ni nyingi sana.
Sio nyingi sana, hata zingekuwa moja. Sisi tunavuka. Sisi tofauti na Yanga. Yanga hawajui kucheza kimataifa. Wanakurupuka kurupuka kama wanafunzi kilaza anayesoma MEMKWA. Au mwanafunzi kilaza.
Au ndio wanasema kwamba mnazicheza mechi zao.
Yanga ni kama mwanafunzi kilaza anasoma MEMKWA au QT. Hajui jinsi ya kujibu maswali ya mtihani. Kwa hiyo anasoma soma tu kiolela. Ndio Yanga Afrika. Unaelewa vizuri?
Au wanaposema mnazizaga mechi zao ni kweli.
Sio kweli. Kwani sisi tulikuwa Malawi.
Mnatia kwanza vijuju ili washinde.
Malawi kwa wamejazana wao na Romain Folz wao. Mwisho wa siku anamfukuza Folz.
Lakini tukirejea kwa upande wa Simba dhidi ya Nsingizini Hotspurs, watu wanatarajia pia kuona mechi ngumu, japokuwa nyie mmesema kwamba
Mechi sio nyepesi, nimekuambia ni mechi ngumu, ila sisi tunafuzu kwa sababu ya ukomavu tulionayo, maturity, mentality tulionayo, ukomavu wa kimataifa. Hii tukigroup inakuwa ni mara 6 kwenye CAF Champions League group stage, mara 7 kwenye shirikisho, kwenye robo finali. Maana yake quarter final ya CAF Champions League tumeingia mara ngapi? Mara 4. Kwenye shirikisho tumeingia mara 3. Group stage hii ni mara 6 tukiqualify. We need to make a record. It's an history we're going to make.
kwa mujibu wa afisa habari wa Yanga, anakuambia kwamba huko kambini Avic Town mifumo imekubali balaa, kila mchezaji anakuwa ana uchu, wakina Pacome, Andy Boyeli, lakini Prince Dube kaamua mpaka kunyoa na kipara akazaliwa upya. Watu wanania na huu mchezo Dr. Mo.
Prince Dube amenyoa kipara kwa sababu ya masharti ya mganga.
Mganga gani tena?
Kuna mfumo unazungumzia kipara. Wewe niulize mfumo wa coaching license A kuanzia D au kuanzia D.
Lakini
Tulia, tulia. Kuanzia coaching license D, B, C na A. Wapi ambako umeonyeshwa kuna taaluma ya ukocha ukinyoa kipara mifumo ndio inakaa?
yes kaamua kuondoa tu ili mradi awe free.
Babu, yale masharti ya mganga. Hayo ni masharti ya mganga, umeelewa? Hayo ni masharti ya mganga kwamba nyoa kipara ili urudi kwenye form, lakini cha ajabu amenyoa kipara na akashindwa kufunga.
Ya mganga. Boyeli wanamtegemea kama last striker.
Kaka hicho kisabo anafika hapa na goli anaweka juu.
Wanakuambia imetokea bahati mbaya ile.
Hata usigeri wangu ile goli hakosi. Yaani ukimchukua usigeri wangu ukimpa ile nafasi ya Boyeli hawezi kupaisha juu kabisa.
Kwamba goli la Boyeli. Kaka, lakini nafasi wanasema ngumu, wataalamu ambao wanafahamu zile yale maeneo, nafasi ilikuwa ngumu wanasema.
Yule sio striker, hiyo sio striker na ile sio nafasi ngumu. Ni nafasi nyepesi ambayo nakwambia msichana wangu wa kazi, hausigeri wangu nyumbani.
Wamepiga.
Nikimpa chance hapigi juu, anafunga, anaweka.
Wanaposema kwamba wakimtizama Andy Boyeli ndio wanamuona kama Mayele yule alikuwa kwenye ubora wake kipindi hicho Young Africans. Kuanzia muonekano, jinsi alivyo.
Kuna kitu pale. Yaani wachezaji kama kina Andy Boyeli, Sinza Star tunawapata wengi sana.
Wachezaji kama
Kina Andy Boyeli, Sinza Star wako wengi sana. Nashangaa walikwenda kuwafuata mbali, kati hapa Sinza Star wako wengi.
Dr. Momi, nikushukuru kwa wakati huu.
Kila la heri.
Here we go.
Tukutane kesho Benjamin Mkapa wakati Yanga akiondoshwa.
Tukutane kwanza, tuanzie leo, baadaye tunakutana Chamazi, Azam.
Leo Azam mimi naombea dua Azam wapite. Dua zangu ziko kwao.
Na kesho naombea dua Yanga apite kama Watanzania.
Sio kweli kwa Yanga mimi sio mnafiki. Siwezi kumwongea dua Yanga apite. Mimi sio mnafiki brother.
Shukrani sana.
Kila la heri.